Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia mchezo wa ligi kuu ya wanawake kati ya Simba Queens dhidi ya Geita Gold Queens, huku pia Simba Queens wakikabidhiwa kombe lao mara baada ya kutoa ubingwa huo katika mchezo dhidi ya Alliance Girl pale Mwanza. Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba. Katika Simba TV tutaangazia mchezo wa Simba Queens dhidi ya Geita Gold Queens, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, huku mnyama akiibuka na ushindi wa mabao 3-0. Ni dakika ya tatu ambazo zilitosha kwa Simba Queens kuandika bao la kuongoza, huku Asha Mnunka akipachika bao lake la 20 dakika ya 35 ya mchezo. Elizabeth Wambui aliwapatia Simba bao la pili na Asha Rashidi Mrangwa akikamilisha bao la tatu na ubao ukasomeka 3-0.
Ni furaha na heshima iliyoje kwa wana Simba. Fatma Isa Suleiman, Diana William Mnala, Daniela Kanyanya Ngoi. Hii ni hatari ambayo inawakumba pia Alliance ambao wote hawa ni wa kule amini kanda ya Ziwa na Bunda Queens. Hii ni fair play. Kikosi cha wenyeji Simba Queens ambao hakuna mabadiliko yoyote walioyafanya kilichoanza katika mchezo uliopita, na hawa ni wageni Geita Gold Queens. Kama kawaida, Tabea Aidan Moses ataiongoza timu hii. Unapozungumzia JKT Queens, Simba Queens na wafungaji, na tayari kabumbu limeanza. Karibu sana Azam Complex, ni Simba Queens dhidi ya Geita Gold Queens, mchezo wa kwaheri msimu wa 2023-24 na kujiandaa na 24-25. Boli likiwa limeanzishwa na Simba Queens, watafikia wapi? Pasi nzuri sana ile imetangulizwa na imefika ni kwa Ritticia Nabbosa, leo akicheza winga, inaingizwa cross ile, cheza heda ile inakaa kwenye kamba. Asha Mnunka bao lake la 20, anazidi kujihakikishia nafasi kwenye orodha ya wafungaji msimu huu, na akajipima akaona anaweza kufanya alichokifanya, na ikafika kwa Asha Mnunka, nyota wa zamani wa Alliance ya Mwanza.
Goli kwa Simba limefunga na jezi namba 10 Aisha Juma.
Yes, huyu ndio Ritticia Nabbosa, kiungo fundi wa mpira, holding midfielder maana ikatoa cross nzuri ikatendewa haki na Mnunka.
Simba Queens 1, Geita Queens 0.
Anzisha mpira ule, lakini anaikamata kwanza Caroline Rufa. Elizabeth Wambui anaingiza cross ile, nafasi nzuri kwa Jedrick Shikangwa, ametema ile Mnunka. Pressure ni kubwa mno. Mnunka alikwenda kubabulizia pale pale, lakini kile alichokifanya Mnunka ndicho ambacho kimemletea shida. Hata yeye aliogopa kukunjua mguu. Jenfrix napambanishwa ile, lakini iko mbali na Mnunka. Oho! Imegonga besela bwana. Malaika wa heri amepita upande wao Geita Gold. Bahati nzuri magoli yanaundwa na miamba. Haya, Aisha Mnunka, Simba ako kwenye nafasi ya kufanya jambo. Elizabeth Wambui amefika kwenye box. Wambui! Elizabeth
Queen aliyefunga jezi namba 4 Elizabeth Wambui.
ametoa assist. Mnunka
Simba Queens 2, Geita Queens 0.
anaiweka kwenye kamba. Elizabeth Wambui anaongeza, anawatanulia uongozi Simba Queens. Ni furaha ya Muranga pale Kenya. Ana smile slowly tu, anampa shukrani Mnunka, anamwambia asante, na wamemduaza kwa mara nyingine Florida. Fatma Isa Suleiman yuko pale na Daniela, lakini mali inakuwa ni ya Geita Gold. Watafanya nini? Inawekwa kwenye njia, nani aitokee? Lakini anatokea Caroline Rufa, mchezaji wa Geita Gold. Daniela Kanyanya Ngoi, ule mwili ukiuvaa uwe na tahadhari kubwa mno.
Mwili umesheheni hapa, alijigonga tu kwenye kifuti pale, ndipo shida ilipoanzia.
Kipindi cha kwanza cha mchezo wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024 kati ya Simba Queens.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Asha Mnunka kinara wa mabao, lakini pia Elizabeth Wambui akiwa sehemu ya waliopachika mabao mawili, na ametumikia timu ya taifa Harambee Starlets, pia timu ya taifa ya Kenya. Karibu sana Azam Complex, karibu katika safari ya dakika 45 nyingine za kipindi cha pili, ikiwakutanisha Simba Queens na Geita Gold. Uko nami mjukuu wa Mwakalobo Busokelo Mbambo, mjukuu wa Mbola. Square pass ile kumtafuta nani? Ni Elizabeth Wambui, lakini ni mbele ya Tabea Aidano Moses anaomiliki mpira. Wow, nice! Lakini imemkata maini ile ya kutarajia kama angeonyeshwa changamoto, alihisi kwamba anavutwa, pengine akasita. Ona mpira ule. Asha Jafari Juma amepita, imekubali katikati ya watatu, lakini imekwenda kushindikana. Penyezwa pasi nzuri sana na Violet. Hey, chenga moja mujarabu mno. Jumbo anasema yes. Hoho! Mnunka ameweka kwa Elizabeth Wambui. Aisha Mnunka! Pressure ni kubwa mno, analitafuta bao la 21 kwa udi na uvumba. Ilikuwa nafasi nzuri mno kama angekuwa na utulivu ule mpira. Akino Vivian Corazon ameipenyeza ile, ni Mnunka. Asha Juma Mnunka. Mnunka ana usongo mno. Alipata nafasi nzuri na adhimu, alikwisha tambua golikipa amestep, ameacha upande fulani wazi zaidi, lakini hapakuwa na ufundi aliyoonyesha kwenye upigaji wake wa mpira.
Mabadiliko kwa Geita Queens, anatoka mchezaji jezi namba 16 Husna Badru.
Kajula CEO wa Simba yuko kushuhudia Simba Queens nini nafanya, lakini pia yuko na Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi Fountain Gate. Idi Salum Kidedea, mtangazaji wa Kabumbu Azam TV, anatuonesha maji. Sema pata vinywaji vyote lakini usisahau uhai. Jean Otos Baleke, nyota wa Simba ambaye msimu umekamilika. Je, kipi kinaendelea? Lakini yupo Azam Complex akiwafuatilia Simba Queens hapa. Haya, Mnunka onside, Mnunka! Pressure ni kubwa sana kwake. Ilikuwa nafasi ambayo angeweza kuandika bao dhahiri shahiri. Pengine anahitaji kutulizwa, aitwe ambiwe relax, uko kwenye nafasi nzuri tu, tulia, cheza mpira, uhitaji kuwa na pressure. Alikuwa na uwezo wa kumfinya beki, imekuwa kidogo anaonekana ana uhai wa ushindani uwanjani. Haya, imesetiwa ile kwa Mnunka. Aliseti ile Akino Corazon Vivian Odhiambo. Aisha Mnunka ameiseti kwa Vivian Akino, ameichota kutoa assist lakini imechoteka vibaya. Bado amewekewa tena. Hii hapa nafasi nyingine kwa Asha. Asha Rashid Mlangwa ameingia na mguu wa bahati, alidribble mara mbili, na huu ni uzoefu tu, bila uoga.
Imefunga mchezaji jezi namba 14 Asha Rashid.
Wachezaji watatu dhidi yake, amewazidi kete na kuweka mpira kambani.
Simba Queens 3, Geita Queens 0.
Aliwahi kucheza Mburahati Queens.
Mara baada ya mchezo huo kati ya Simba Queens dhidi ya Geita Gold Queens, Simba Queens walikabidhiwa kombe lao la ligi kuu ya wanawake katika dimba la Azam Complex, huku ikumbukwe kuwa kombe hilo walitawazwa rasmi kuwa mabingwa katika mchezo dhidi ya Alliance Girl ambao ulipigwa pale Mwanza, na Simba Queens waliibuka na ushindi wa mabao 3-0.
Amekuwa kwanza ni Doto Everest kuvaa ile medali, na wa pili ni Asha Jafari Juma.
Ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu wa 2023 20.
Tuzo amini zinavalishwa medali, si tuzo. Ni vitu viwili tofauti, tuzo na medali.
Daniela Kanyanya Ngoi amejivalia medali yake na amekwenda Ritticia Nabbosa baada ya kazi nzuri aliyofanya kwa dakika alizocheza katika mchezo wa leo. Daniela Kanyanya Ngoi huyu na bendera yake ya Kongo, mlinzi wa zamani wa Yanga ambaye alipotimka Yanga kituo kilichofuata ilikuwa ni Msimbazi. Diana William Mnali kuweka kumbukumbu sawa, alisoma shule za sekondari na msingi na Ipanga katika wilaya ya Nachingwea. Ameshapita zake na medali yake
Ni zoezi la wa ubingwa kwa nahodha wa Simba Queen Violet Nicholas,
ambaye ndio atakabidhi kwa team captain Violet Nicholas Mwamakamba kwa niaba ya Simba Queens. Ritticia Nabbosa anamzuka sana, ana kumbukumbu, ameassist bonge moja la bao, na wakipata picha kumbukumbu kwa pozi lililowekwa hapa, bila shaka ni picha.
na hiyo ni picha ya pamoja kati ya rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF Wallace Karia na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swale. Na sasa ni mabingwa, tunahesabu 1,
Violet Nicholas Mwamakamba anajipanga
tunasubiri zoezi kukamilika, tunaanza kuhesabu
na bango lile la Champions, mabingwa 2023-24.
3, 2, 1.
Yes, na hawa ndio mabingwa wa ligi kuu ya soka wanawake msimu 2023-24.
Wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024, Simba Queens wakipeperusha kombe lao na wakiwa wabeba nalo.
Makwapa yako juu, ubingwa mikononi mwao, sambamba na Asha Baraka yuko pale. Ama hakika ilikuwa ni safari na wakati mzuri sana kwao.
DJ endelea kuwasemesha, endelea kuwatambulisha mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024.
Shughuli imefana kwelikweli na furaha inaelekea Msimbazi wakati huu. Team captain anamng'onga mtu kwa furaha, sio kwa ubaya, na anakwenda kujimwaya mwaya. Nani ataungana naye? Wanakiamsha. Ni tabia hii ya football. Unaweza ukapeleka mziki kwenye football, lakini huwezi kupeleka mpira disco. Na wanaenjoy wachezaji wa Simba Queens, mziki mzuri ambao unachagiza kile walichokibeba ambacho ni taji la ubingwa wa ligi kuu ya soka wanawake Tanzania msimu 2023-24 hapa Azam Complex.
DJ, tupunguze sauti kidogo.
Kwa upande wa meneja wa habari wa Simba Ahmed Ali amesema ni faraja kubwa kwa Simba Queens kuchukua ubingwa tena bila kupoteza mchezo hata mmoja, huku akisema kuelekea msimu ujao mikakati ya kuboresha vikosi vyao tayari imeshaanza rasmi.
Ni faraja kubwa kwa sababu Simba Queens ni bidhaa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuona bidhaa yenu inafanya vizuri sokoni ni jambo la kujivunia na jambo la kufurahisha. Na Simba Queens tangu tumeanza msimu huu tulikuwa na hayo malengo ya kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Na msimu uliopita tulipoteza ubingwa mbele ya JKT, tukakaa tukajipanga, tukasema ni maeneo gani ya kuboresha ili mradi kurejea katika utawala wetu na ufalme wetu. Tukafanya maboresho makubwa kuanzia kwenye benchi la ufundi, tukaja kwa wachezaji, tukachukua wachezaji ambao wana athari ya moja kwa moja kwenye kikosi, na baada ya kuingia hapa wamekwenda kuifanya kazi ambayo wamefanya, na tumemaliza ligi hii leo. Tumechukua ubingwa tukiwa na rekodi ya kutopoteza hata mchezo moja, kwa maana ya unbeaten. Michezo 17 ushindi, mchezo mmoja tumepata sare. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani tulijidhatiti msimu huu kwenda kufanya vizuri na tumefanya vizuri. Tunampongeza Mwalimu Juma Mgunda. Ilikuwa ni kazi ngumu. Wakati mwanzoni tunazungumza naye kumhamishia Simba Queens alikuwa na sita sita kwa sababu ni kazi yake ya kwanza kuja kufundisha soka la wanawake, lakini baada ya kuzungumza naye na hatimaye akakubali na tukampa kazi. Msimu wake wa kwanza kwenye soka la wanawake anafanya maajabu makubwa akisaidiana na Selemani Matola. Sisi kama Simba, kwanza kitendo cha kumwamini Mwalimu Juma Mgunda ambaye hakuwa na uzoefu na soka la wanawake ni jambo ambalo tunajivunia kama utawala, lakini mwalimu mwenyewe Juma Mgunda amekwenda kuonesha kwamba ni mwalimu ambaye anaweza kufanya kazi katika mazingira yoyote na timu yoyote. Lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza wachezaji wetu, wameifanya kazi, wametupa heshima, tumechukua ubingwa hii leo.
Na siku zote wanasema furaha ikikosekana plan A, plan B inapatikana furaha. Hii inawezekana leo pengine ile machungu kutoka kwa plan A, tunazungumzia timu ya Simba Sports Club kwa upande wa wanaume kuto kufanya vizuri. Hii inawezekana ni faraja kwa wana Simba kwa ujumla wake, Ahmed.
Inasaidia, wanasema ukikosa asali lamba, lamba hata sukari. Kwa hiyo tumekosa ubingwa ama mafanikio kwenye senior team, kwenye Simba Queens kufanya vizuri ni jambo ambalo linaleta faraja. Ingekuwa mbaya zaidi kama na Simba Queens na wenyewe wanapoteza. Maana yake ni kwamba timu nzima ya Simba mnakuwa mmefeli. Sasa ukiwa na timu moja wapo inafanya vizuri inatia faraja. Ni sawa na wewe mzazi unakuwa na watoto. Watoto wako wote wakifeli unakuwa ni msiba mkubwa, lakini mmoja kafeli mwingine kafaulu, kama mzazi inakupa faraja kwamba Mungu hajanitupa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa Simba Queens kusema kweli wameleta faraja kubwa kwa Simba Sports Club kwa ujumla, na ndio maana tunajivunia, tunawashangilia pakubwa hii leo.
Na tukiachana kidogo na Simba Queens, turudi kwa upande wa Simba yenyewe, kwa upande wa wanaume. Mikakati ya Simba katika dirisha hili linakwenda la usajili na hatimaye Simba kuiona katika wakati mzuri msimu ujao, yanakwendaje Ahmed?
Mikakati imeshaanza na kuanzia Jumatatu, Mwenyezi Mungu akijalia, tunaanza maboresho ya kikosi kwa maana ya kutangaza wale wote ambao wanaondoka. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tunaanza na thank you. Kwa hiyo wanasimba sasa waanze kupokea maboresho ya kikosi chao.
Tumege kidogo, wangapi wanaondoka?
Wengi. Fagio la chuma.
Tafikia wapi? Pasi nzuri sana ile imetangulizwa na imefika ni kwa Ritticia Nabbosa, leo akicheza winga, inaingizwa cross ile, cheza heda ile inakaa kwenye kamba. Asha Mnunka bao lake la 20, anazidi kujihakikisha. Uho, Corazon alikuwa anakaribia kutoa sadaka. Haya, Aisha Mnunka, Simba ako kwenye nafasi ya kufanya jambo. Elizabeth Wambui amefika kwenye box. Wambui! Elizabeth! Elizabeth analeta cross ile. Aisha Mnunka ameiseti kwa Vivian Aquino. Ameichota kutoa assist lakini imechoteka vibaya. Bado amewekewa tena. Hii hapa nafasi nyingine kwa Asha. Asha Rashid Mlangwa ameingia na mguu wa bahati.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Hadi wakati mwingine, mimi ni Sefu.